Chenga. Chenga.
Be.
Njoo mara moja mwana. Hebu kae. Mwanangu, nimekuita kutokana na namna ambavyo upo toka umepata tatizo la kufiwa na mmeo na hii changamoto ya kufukuzwa na wifi zako pamoja na shemeji yako. Naona ni vitu ambavyo vinakufanya muda mwingi unakuwa na mawazo sana. Sasa kuna rafiki yangu naye alipata binti akapitia changamoto kama hizi unazopitia wewe, lakini kuna mshauri ambaye aliweza kumsaidia na kumweka katika hali nzuri. Ni mitaa hii ya hapa katikati, sio mbali sana kutoka hapa. Nilikuwa nadhani kwamba itakuwa ni sahihi na muda sahihi kwa wewe pia kwenda kupata ushauri.
Mjomba, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kunitoa katika hali kama hii.
Ah, hapana. Unajua swala la kukaa muda mrefu ukiwa na mawazo linaweza likakuletea madhara katika afya. Sasa ili kuepusha hiyo hali, itakuwa ni nzuri zaidi ikiwa tutapata mtu ambaye anaweza akamjenga mtu kisaikolojia na kumfanya afikie katika hali ile ya kuwa na utulivu katika akili yake.
Mjomba, nikuulize swali.
Niulize.
Wewe ni mjomba wangu, uko badili ya mama yangu, kwani wewe huwezi ukanishauri?
Ni kweli kabisa. Naweza nikakushauri na mengi tumeongea, lakini mjomba, wako watu maalum ambao wamesomea masuala ya saikolojia na wao wana uwezo wa kuongea kwa undani na kumjenga mtu vizuri zaidi. Nitafanya kwa sehemu yangu, lakini hebu na mtu mwingine ajaribu kuona nini anaweza akafanya juu yako. Lakini hii yote mimi mjomba wako napigania, kwa sababu hiyo hali ambayo unakuwa muda mwingi una majonzi, una hali ambayo haiko sahihi sana, ndio inayoniumiza mimi kichwa. Mimi nahitaji uwe na aina fulani ya maisha.
Sawa mjomba wangu, nisikuchoshe sana, nimekuelewa na sasa nazidi kuamini kwamba wewe ni badili ya mama yangu, unanipenda sana. Asante.
Basi sawa mjomba, mimi naona utajiandaa, nadhani baadaye jioni nikitoka kwenye shughuli zangu nitakuja, tutaenda.
Ah, kumbe ni leo.
E, wewe jiandae, mimi naenda mara moja, kuna shughuli yangu hapa naifanya, alafu nitarudi.